Naam, bila shaka umzima wa afya njema kabisa mtazamaji wa AzamSports2, na ni wakati mwingine tena kwa siku nyingine ya Ijumaa ambapo tunakutana na michezo katika kuweza kujuzana mambo mbalimbali yahusuyo michezo ya hapa nchini, lakini pia ya kwingineko nje ya mipaka ya Tanzania. Ni katika kipindi cha Viwanjani ambapo tunatumia takriban saa nzima kuweza kuyafanya haya ya kimichezo. Na leo kama jinsi ambavyo ilivyoada, yapo mengi ambayo tumeweza kukuandalia, lakini leo hii tutaangazia masuala ya boxing ama masumbwi ama ndondi kama jinsi ambavyo wenyewe wanapenda kuyaita hivyo, na miongoni mwa vitu ambavyo tutakwenda kuviangalia ni pamoja na kurejea na ubingwa kwa bondia Nassib Ramadhani ambaye alitokea kule nchini England na kuweza kushinda, kuweza kumpiga Laua Nasa Mwingereza kwa technical knockout na kuweza kurejea na ushindi hapa nchini. Tutakuwa naye yeye mwenyewe hapa, lakini pia promota wake pamoja na kocha wake Christopher Mzazi ambao tunao hapa studio kwa ajili ya kwenda kuangalia safari nzima hiyo pamoja na maendeleo yake mwenyewe Nassib Ramadhani katika mchezo wa masumbwi. Lakini pia kwenye masumbwi hapo hapo bado tutaendelea kuwa na Mwamakula ambaye naye pia ni bondia ambaye licha ya kwamba ameshapigana mapambano kadhaa, lakini pia ameweza kushinda mapambano takriban 15 na 8 akishinda kwa knockout, na hivi karibuni anajiandaa kwa ajili ya kwenda kupambana pambano jingine pale TPA Temeke 77. Huyu si mwingine ni Amos Mwamakula ambaye tutakuwa naye kwa ajili ya kwenda kuangazia mambo kadhaa wa kadhaa ya usuyo masumbwi. Katika mpira wa miguu leo hii ama soka, ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea weekend hii. Miongoni mwa michezo ambayo itachezwa katika mwishoni mwa juma ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Alliance katika uwanja wa Taifa, lakini pia Simba Sports Club watakuwa uwanja wa Taifa siku ya Jumapili kuweza kuwakaribisha Stand United chama la wana katika mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tutakuwa hapa pia kwa ajili ya kwenda kuangalia machache kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia taarifa ambazo bila shaka umepata kuzisikia ni kwamba JKT Tanzania wao sasa michezo yao ya nyumbani baina ya timu hizi mbili za Simba na Yanga watakwenda kuzipiga pale katika uwanja wa Mkwakwani kule mkoani Tanga. Hivyo Simba na Yanga zitapelekwa Tanga na zitakwenda Tanga mara mbili sasa, sio tu dhidi ya Coastal bali dhidi ya JKT Tanzania pia michezo yake ya nyumbani. Karibu sana kwa dakika hizi 60 ambazo tutakwenda kuzitumia katika kipindi hiki cha Viwanjani. Tumie fursa hii kuweza kuwakaribisha kwanza wageni wangu. Karibu sana Nassib Ramadhani, lakini pia karibu sana kocha Christopher Mzazi na promota Juma Msolola. Karibuni sana kwenye kipindi cha Viwanjani.
Asante sana.
Naam, kwanza nitumie fursa hii pamoja na kwamba tayari mmeshapokea pongezi nyingi sana kutokana na ushindi aliorejea nao Nassib. Niwapongeze pia na nimpongeze Nassib specifically kwa kile ambacho ameweza kufanikiwa kule nchini Uingereza, ikiwa ni mwendelezo wa mafanikio katika mchezo wa masumbwi. Lakini mtazamaji, kabla ya kuja kujadili chochote kile kuhusiana na pambano hili ambalo ametoka kushinda Nassib kule Sheffield, England, tuangalie kwanza mapokezi ambayo yalifanywa na watu pale Kigogo Mbuyuni wakati Nassib Ramadhani alipokuwa anarejea kutoka England, na alikuwepo pale Crispin Malangu Hauli katika mapokezi ya Nassib Ramadhani wakati akirejea kutoka England.
Na mtazamaji wa Mshikemshike Viwanjani, ni hamasa kubwa ya mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza kumpokea bondia Nassib Ramadhani ambaye amerejea nchini hii leo akitokea nchini England ambako alikwenda kwa ajili ya mapambano wa kimataifa wa kutafuta nafasi ya kucheza mapambano ya ubingwa wa dunia na ubingwa wa Uingereza, na amepata mapambano manne. Anashuka hivi sasa, ametoka kupokelewa. Nassib, hali ilikuwaje na unawaambia nini Watanzania kuelekea mapambano ambayo umepata baada ya kushinda pambano lako kubwa?
Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kumshukuru kocha yangu, pia napenda sana kumshukuru mashabiki zangu kwa kunipa kampani kama hivi mnavyoona, na wao ndio wananipa support kubwa kama hivi, na mpaka nashinda Uingereza kutokana na wao support yao kubwa kama hivi. Hawajaanza leo wala jana, ni kila siku. Na waahidi sitoangusha, na kwa sababu nimefanya vizuri, nimeweza kushinda pambano Uingereza, mwezi wa 12 natakiwa nikacheze ubingwa, sitoangusha tena. Kama kawaida tutashinda na tutarudi na furaha kama hivi wanavyofurahia, watazidi kufurahia.
Hapa kazi tu, hakuna kulala. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru Tanzania kwa ujumla kama hivi.
Tumefanya mapokezi makubwa kwa Nassib Ramadhani, japokuwa wadau wengi hawajajitokeza, lakini sio wenyewe nguvu zetu ndio zifaa tufike huko, na mpaka tumefanya vizuri kwa nguvu zetu. Mimi nawaambia Watanzania, tuna mechi 4 Uingereza kuanzia mwezi wa 12 kuendelea mbele, mechi bado zinachezwa na Nassib Ramadhani. Kwa hiyo tutazidi kuongeza nguvu zetu wenyewe na tutafanya sisi wenyewe.
Naam, huyo ni kocha mzazi, kocha wa bondia Nassib Ramadhani akizungumza yake, na kama ulivyoona umati mkubwa wa mashabiki umejitokeza kumpa moyo mwanamichezo huyu, na hivi natoa shime kwa serikali kuhakikisha bondia huyu ambaye ametangaza vyema Tanzania naye anapata sapoti ya kutosha kutoka maeneo hapa ya Pwani, wanasema kwa Mpwani. Mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Naam, ni Crispin Malangu Hauli huyo aliyekuwa aki ripoti ama akiwakilisha Azam Sports katika mapokezi ya Nassib Ramadhani maeneo ya Kigogo. Bwana, kwanza Nassib, ukiacha kurejea na ushindi, mapokezi ambayo uliyapata uliyapokeaje wewe mwenyewe ama ulikuwa una hali gani wakati unaenda kupokelewa vile na vigoma vile, watu wakiwa wanaonesha furaha yao kwa kila namna?
Kusema ukweli wa Mungu, nilifarijika sana kwa sababu alinifanyia kama surprise ambayo sikuitegemea. Yaani nikajiona kama ndo kwama nimeshinda ile siku, kumbe nilishashinda nyuma yake. Nilifurahi sana kiukweli kwa sababu nilikuwa sikutegemea kama kitatokea kitu kama kile.
Okay, turudi kwa kocha Christopher Mzazi. Kocha, ukichukulia namna gani ambavyo Nassib ameweza kushinda kule, kwanza ni maandalizi kiasi gani ambayo uliyafanya kwa Nassib kiasi cha kuweza kumwandaa vya kutosha na kuweza kurejea na ushindi, kuweza kumchapa Laua Nasa kule England?
Nassib ni bondia mkubwa, alafu ni bondia mwenye kiwango cha hali ya juu, alafu anafundishika. Kwa hiyo nilifanya kazi kubwa ya kumuongezea mbinu za aina mbalimbali, kwa sababu ameshakwenda mara nyingi Uingereza pale kama mara 6 hivi, lakini anapataga mechi zinakuwa ngumu. Lakini safari hii nimeongeza tena mbinu, sababu unajua boxing unatakiwa mwalimu uwe una taaluma na anayecheza naye ana taaluma. Kwa hiyo mnaunganisha taaluma, mnafanya vizuri. Sababu kumpiga knockout mzungu inakuwaga shida sana, sababu kwamba ana advantage pale kwao, ana advantage maandalizi, ana vifaa vya kutosha kuliko sisi wa Afrika wengi, hasa wa Tanzania. Tunafanya training lakini vifaa havijakamilika, isipokuwa moyo wa kocha na moyo wa bondia na kwenda kucheza fight. Mimi nashukuru amefanya vizuri, ameonyesha kwamba Watanzania na sisi tunaweza kufanya kitu mbele ya watu.
Na promota Juma Msolola, ni kitu gani ambacho hasa unajivunia linapokuja swala la kuweza kupromote mchezo ambao unamhusu Nassib Ramadhani, ikiwemo haya mapambano ambayo amekwenda kushinda na hasa ile ambalo amekutoka kushinda nchini England?
Najivunia kwanza, cha kwanza kabisa kuwa Nassib ni championi, ni bondia mkubwa na ana uwezo mkubwa. Ndio kitu cha kwanza nachojivunia kwa Nassib Ramadhani. Na sio kwa hili tu, najiandaa mengine, tumekima mapambano ya nje kuleta mabondia nchi jirani na nje ya nchi, tufanikiwe, tulete Nassib azidi kufanya vizuri, azidi kuitangaza nchi yetu.
Kuna ambayo tayari mpaka sasa umesha yaweka mezani kwamba Mungu akijalia haya Nassib anakwenda kupambana.
Bado tunasubiria kwanza amalize mechi zake za nje za Uingereza, sababu ana mechi mwezi wa 12, sema opponent bado hatujamjua, lakini akitoka tutaandaa mechi nyingine.
Nassib, kwa umemshinda Laua Nasa kwa technical knockout. Ilikuwa ni plani yako kwenda kushinda kwa technical knockout ama kuweza kumshinda kabla ya raundi kuisha kwa sababu ya kuhofia pengine kwamba usingeweza kushinda kwa points kutokana na kwamba Laua alikuwa nyumbani?
Kweli kwamba Uingereza nishaenda zaidi ya mara 5. Na sio kama naenda kule napigwa kiuhalali, sio kweli. Kuna wengine ni kweli wanaweza wakashinda, lakini wengi wao kule nilikuwa nawapiga, lakini kwa sababu namaliza nao raundi wanagewa ushindi. Lakini kwa sasa hivi nilivyopata hii mechi, kocha kaniandaa vizuri, kaniandaa nguvu, kaniandaa kwa sababu nimeona kabisa na Mwakinyo ameshinda kwa sababu ya nguvu. Na kocha wangu ameniambia kabisa sisi tunahitajika nguvu. Ngumi tunacheza vizuri na watu wanazipokea vizuri, sema tuna upungufu tu wa nguvu. Inabidi tutengeneze nguvu ili tukafanye vizuri. Na kweli kufika kule yule mzungu alikuwa ameshindwa kuvumilia nguvu kwa raundi zote, ndio maana alikuwa anakimbia mpaka mwenyewe refa akaamua kumvunjia pambano,
Ameona kabisa anashindwa kuelemea, anashindwa yani kucheza ngumi kwa sababu alikuwa anapigwa sana ngumi kali.
Kabla ya pambano hili ulicheza na Mcuba Nelson Machado na ukaweza kupoteza pale pale Uingereza, lakini ilikuwa ni jijini Manchester. Pambano hili liliweza kusaidiaje wewe na kwenda kushinda pambano jingine dhidi ya Lauo Nasa Uingereza hapo hapo?
Pambano nililocheza na Nelson Machado ni pambano lilikuwa ni gumu alafu ni kali. Kwa sababu tangia niende Uingereza, niingie pale Uingereza sikukutana na pambano ambalo litakuwa rahisi. Ni mapambano yote ni magumu, lakini kwa sababu mwenyewe vile vile nakutana andaliwa vizuri, naenda kufanya vizuri. Kwa sababu nimeenda zaidi ya mara hizo nilizoziongea, kwa sababu wananiita, kwa sababu wanafurahia jinsi ninavyocheza na jinsi ninavyowapa shida. Ndio maana kila muda wananiita nikacheza Uingereza. Na nilikuwa siamini kama nitakuwa napigwa mapambano yote. Nilikuwa najua kuna pambano lazima nitashinda tu.
Mzazi, unafikiri ni kwa nini Uingereza? Ili alitoka kushinda juzi Sheffield kumpiga Lauo Nasa, lakini kabla hapo alicheza na Machado Uingereza huko huko, japokuwa alipigana na Mcuba, na mbeleni hapa anakwenda kucheza tena Uingereza na bondia ambaye bado mpaka sasa hamjamjua. Kwa nini England?
Unajua Waingereza wanapenda kizuri. Wanapenda kitu kizuri, kwamba wamemwona Nassib ni anaonyesha mchezo mzuri. Hususan anawapa sana changamoto Waingereza. Wazungu ni watu wa kuplan. Sasa kila anapowapa changamoto unaona huyu mtu mweusi anatupa changamoto, sio watu weupe. Kwa maana wazungu wao wanajiweka mbele kwa kila jambo. Unaona? Kwa hiyo wanamuita kila wakati kwa sababu anatoa sana changamoto.
Kwa hiyo hilo ndo ambalo limefanya mara nyingi waweze kumuita Nassib. Nassib, sasa tukizungumzia pengine labda ndondi kwa ujumla wake, wewe kama bondia unahisi tuna nafasi gani ama ni kipi ambacho tumesalia nacho kuweza kufanya mchezo huu wa ngumi kwa Tanzania kuzungumzwa tofauti na ambavyo umekuwa ukizungumzwa huko nyuma?
Ngumi kwa sasa hivi mimi naona zimebadilika tofauti na zamani. Sababu sasa hivi mabondia wanajiamini, wana uwezo, kila mtu ana nia ya kushinda Ulaya. Sababu mimi nimeshinda, kuna mtu mwingine yani anaona kwa nini Nassib kashinda, na yeye anataka vile vile na yeye ashinde. Mimi nimemwona Mwakinyo kashinda, na mimi nikasema kwa nini Mwakinyo ashinde afu mimi kila siku nipigwe? Ndio maana na mimi nikaenda nikaamua nishinde, nikashinda kweli. Na kuna mwingine vile vile anaweza akataka ashinde kama nilivyoshinda mimi. Kwa hiyo yani ngumi zinabadilika, na ngumi kila siku wa Tanzania sasa hivi tumebadilika, kila mtu anapenda aone kitu kizuri. Ni hivyo.
Naam, huo umekuwa ni mwendelezo wa matokeo ya ushindi kwa mabondia ambao wamekuwa wakipambana hasa nje ya nchi, kwa kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwamba mabondia wengi wa Tanzania wamekuwa wakienda nje ya nchi na kwenda kuwa madaraja ya mabondia wa nje kuweza kupanda na kwenda kupigana mapambano ya juu zaidi, lakini kwa sasa inaonekana upepo unavuma tofauti. Na hivi karibuni pia kuna bondia mwingine Jonas Segu maarufu kama Black Mamba alikwenda kushinda kule Afrika ya Kusini katika pambano ambalo lilipigwa Septemba 29 kule Cape Town, na kama unakumbuka pia Mwakinyo aliweza kuibuka na ushindi akarejea hapa na akapata pongezi nyingi sana kutoka kwa watu ambao waliona kwamba ameipeperusha vyema bendera ya Tanzania, na hatimaye Nassib Ramadhani naye pia amerejea na ushindi kutoka England katika pambano ambalo halikuwa la ubingwa. Lakini hili sasa ambalo tunakwenda kupambana hivi sasa ni pambano ambalo litakuwa ni la ubingwa. Unafikiri utofauti huu unaweza ukakujenga na ukakupa hali gani ambayo itakuwa ni tofauti na ile ambayo ulikwenda kupambana na Lauo Nasa katika pambano lililopita?
Kwanza nashukuru sana, nawashukuru kwanza kwa kunipa ubingwa. Sababu ndio kitu ambacho nilichukua nafikiria, kwa sababu nimeenda mara zote sijawahi kucheza ubingwa. Lakini nashukuru pambano hili limenifanya niweze kucheza ubingwa. Na uhakika wa kuchukua ubingwa, kwa sababu kumbe nimejiona naweza. Kama naweza kushinda. Kwa hiyo nina uhakika yani asilimia zote kama nitarudi tena kule, nitarudi tena na ubingwa kwa mara nyingine tena.
Msolola, mapambano haya ambayo mabondia wamekuwa wakipigana, kuna haya ambayo ni ya ubingwa na ambayo hayana ubingwa, pengine labda kwa faida ya Mtanzania wa kawaida ambaye anafuatilia mchezo wa masumbwi au mwingine hata ambaye hafuatilii, utofauti wa haya na namna gani ambavyo mapambano haya yasiyokuwa ya ubingwa yanavyoweza kumnyanyua bondia na kuweza kumpambanisha katika mapambano mengine ambayo yanakuwa ni ya ubingwa.
Utofauti mkubwa kati ya ubingwa na sio ubingwa. Ubingwa kwanza, sio ubingwa ni heshima kokote duniani. Sababu ni na bingwa taifa yote, nchi yote. Ubingwa una heshima tofauti na mapambano mengine ya kawaida. Yaani iko hivyo.
Kwa Kwa hiyo kwa mtu kwa mfano kama Nassib alivyoenda kupigana pambano ambalo si la ubingwa, hii inamsaidiaje yeye kuweza kumpandisha na kuweza kupata mapambano mengine ambayo yanakuwa ni ya ubingwa mbeleni?
Inampandisha kwa sababu ameshinda, amefanya vizuri na amempiga Mwingereza. Uingereza ni taifa kubwa, inajulikana sehemu yote. Na Uingereza ndio waanzilisha mambo haya masumbwi. Kwa hiyo Nassib imempandisha vizuri, kafanya vizuri sababu kashampiga Mwingereza. Kaonesha challenge. Kwa hiyo lazima Uingereza amuite akacheze ubingwa, na ubingwa unazidi kumuinua Nassib afanye vizuri, aonekane champion.
Kocha Mzazi, kuna utaratibu ambao upo kwa makocha na mabondia wenyewe kuwatazama wapinzani wao kabla ya kwenda kukutana nao na kujua ni namna gani ambavyo wanakwenda kuwaingia na hatimaye kuweza kuibuka na ubingwa katika mapambano husika.
Na utaratibu upo, lakini inategemea. Unaweza ukamwona bondia ukamfuatilia labda kwenye YouTube ukamcheki anacheza mpinzani, ndo mpinzani wetu anacheza hivi, lakini siku ya fight achezi vile. Unaona? Yaani hapo cha msingi ni kumwandaa bondia na kumpa mifumo mingi, tekniki za kutosha na kumjenga nguvu, apigane kwa kila hali itakayobadilika kwenye ulingo, atashinda. Lakini ukipata mfumo wa kumwangalia mpinzani anacheza hivi, bondia wako muandae acheze hivi, ukifika kwenye ulingo ule bondia anapocheza vile, kila mechi bondia anacheza kivingine, achezi staili moja. Unaweza kumkuta bondia yuko orthodox, mguu wa kushoto uko mbele, afu siku ya mechi akawa anacheza southpaw, mguu wa kulia uko mbele, tayari kasha kutoa kwenye timing zote ulizojiandaa wewe.
Nassib, raundi gani ambayo ilikuwa ni ngumu zaidi kwako wewe katika raundi tano ambazo ulipambana na Lauonasa pale Sheffield, kwamba uliona kabisa kwamba hii raundi hii kama nisingekuwa nimesimama imara pengine ningekwenda mimi chini au ningepigwa mimi kwa TKO?
Kwa raundi nilizocheza pale nikiangalia hakuna raundi ambayo mimi niliona nimepata shida. Zote mimi naona ndo kama ndo nilikuwa na maana kila nikirudi kwa kona naambiwa nashinda. Kila nikirudi naambiwa naongoza. Kwa hiyo ndo nilikuwa na juhudi na nguvu zote yani. Sababu Waingereza hawapendagi kushindwa. Unampiga mpinzani wao, bondia wao, lakini wao wanazidi kumshangilia, lakini la mimi sikati tamaa. Na ili mradi naambiwa mimi naongoza, mimi naenda kuwasha moto tu.
Haya ni Nassib Ramadhani huyo bondia ambaye kama jinsi ambavyo aliweza kujuza awali amerejea na ushindi kutoka kule Sheffield, England baada ya kuweza kumchapa Mwingereza Lauanasa kwa technical knockout. Labda tumalizie na promota kabla hatujaweza kuwaachia wenyewe mabondia, maana baadaye tutakwenda kuungana na bondia mwingine ambaye tutakuja kuungana naye kwa ajili ya kwenda kuzungumza masuala sasa ya kimasumbwi wakiwa mabondia na kocha pale kidogo. Ni kitu gani ambacho pengine unacho cha kuweza kuwaambia mabondia na hususan ambaye umekaa naye pembeni hapo Nassib Ramadhani, wewe kama promota wa ngumi?
Ninachoenda kuwaambia mabondia wote wa Tanzania waongeze juhudi, wafanye kweli, kwa sababu ushaamua ngumi ndo kazi yako na ishakuwa kazi. Kwa kuongeza juhudi ya mazoezi, uwe fiti, na ufiti unasaidia sehemu zote. Usipojiandaa kushinda, ujiandae kushindwa. Kwa kujiandaa kushinda lazima utashinda, kama ulivyojiandaa Nassib Ramadhani. Kuna mabondia wote wajiandae wafanye vizuri, ili mradi watangaze nchi yetu, wapeperushe bendera ya Tanzania.
Shukran sana Juma Msolola, na tukikuhitaji siku nyingine tutakuita kwa ajili ya kuja kuzungumza masuala kadhaa yanayohusu masumbwi. Na sasa nafikiri kiti cha Msolola kitakwenda kukaliwa na Amos Mwamakula ili kuja kuzungumza mambo mengine ambayo yanahusu masumbwi, hususan ambayo pia yanamhusu mwenyewe Amos, kwa maana ya pambano ambalo anakwenda kupigana hivi karibuni. Na kama jinsi ambavyo nimeweza kukujuza rekodi yake hapo awali, mapambano 26 ambayo ameweza kucheza, ameweza kushinda mapambano 15, kati yao 8 akiweza kushinda kwa knockout, lakini alipoteza mapambano 9 na mawili ndio ambayo ameweza kupoteza kwa technical knockout, lakini mapambano mawili ameweza kudraw kwa maana ya kutoka sare. Hivyo tutaungana naye kwa ajili ya kuja kuzungumza masuala yanayomhusu yeye, lakini yale ambayo yanahusu ngumi kwa ujumla wake. Na wakati naendelea na Nassib hapa, pengine labda kabla ya Amos hajaweza kufika, unafikiri kitu gani ambacho mabondia wengi wa Tanzania wanakuwa wanakosea wanapokwenda kupambana na aidha wanakwenda kupambana nje au wanapambana hapa nchini lakini na mabondia ambayo sio wa Tanzania?
Nje kinachotupigisha sana ni uoga.
Kuchukulia kama tunaenda kule nje, kwa sababu tunachukulia mtu yupo kwao, anashabikiwa labda, unashindwa mtu kujiamini kwa sababu mimi naenda ugenini. Kumbe Watanzania sisi tunaweza vizuri tu, ukisema mimi naweza kushinda, unaweza ukashinda vile vile. Hilo ndio kitu ambacho kinatufanya sisi kila siku tukienda tunapigwa. Kwa sababu ukienda kule mtu anakupiga ngumi kweli, unapigwa ngumi kali kweli yani. Kwa sababu unaona unachukulia huku sipo mimi, sipo Tanzania, sijui nacheza na mtu mgeni, unaweza ukaacha. Ukirudi tu kwenye kona unaacha, kwa sababu watu unajua kabisa sipigwi na Mtanzania. Ndio maana unakuta mechi za nje nyingi tunapoteza kwa sababu mtu unakuwa haujaweka kama kushinda. Umeweka tu nikienda kule mimi nitapigwa tu nirudi.
Hicho ndicho ambacho mabondia wengi kwa mujibu wa Nassib Ramadhani wanakuwa wanakosea ama wanakuwa hawawi makini nacho kiasi cha kwenda kupoteza mapambano mengi sana ya nje ya nchi ama kucheza na bondia kutoka nje ya Tanzania. Sasa tumeungana na Amos Mwamakula. Amos, mambo vipi?
Poa brother, mambo?
Fresh, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Naona bado yani, unajua miongoni mwa vitu ambavyo mtu kama bwana yule bondia kitu cha kwanza kabisa anakuangalia usoni. Yule bwana uso wake umekaa unameremeta, uko vizuri. Ukiambia akiona uko vizuri anambia huyu bwana kama hajapambana mapambano mengi sana basi mapambano mengi sana utakuta hajapigwa.
Kweli kabisa, uko sahihi kwa hilo.
Tuzungumzie kuhusiana na kwanza mapambano yako wewe mwenyewe binafsi mpaka hivi sasa, rekodi ambayo unayo unahisi inakuwa katika nafasi gani ya kuweza kusonga mbele zaidi na kupiga hatua katika mchezo wa masumbwi ambao unacheza?
Mi na experience kubwa katika boxing kwanza. Ni mwaka wa 14 huu. Nimepigana boxing toka na miaka 16.
Nakumbuka 2014, 2004.
Yes. Nimpiga Nasa Mafuru wa magereza. Yes. Na uzoefu wa muda mrefu. Ngumi ndo kazi yangu na pambano langu litafanyika mwezi wa 12 tarehe 1 ambalo litabeba jina la promotion ambayo inaitwa Boxing Kazi Kazi. Kama unavyoona Floyd Mayweather anabebwa na The Money Team TMT. Kwa hiyo Amos Mwamakula anabebwa na Boxing Kazi Kazi. Hiyo ni promotion ambayo inanishape mimi kuwa entertainer boxer. Kwa sababu kama unavyozungumzia ukisema Amosi anapigana ngumi na miaka 14 lakini hana cutting, kwa sababu anakwepa sana na style yake ya upiganaji ni tofauti na mabondia wengine. Sipendi kujisifia kwa hilo, lakini kazi zangu nadhani zinaeleweka. Na
Umeshawahi kutamani ama kama si kutamani basi kukutana na Nassib Ramadhani?
Nassib Ramadhani katika mabondia bora ni bondia bora kwa kweli, na ameanza ngumi na umri mdogo. Namjua mimi Nassib Ramadhani miaka 10 iliyopita. Unamwona kocha Mzazi namjua miaka 14 iliyopita, nishapiganaga na bondia wake, nisha train hadi gym kwake. Leo umemzungumzia bondia aitwa Yonasi Segu, huyu alishinda South Africa.
Yeah.
Kiini chake ni Mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kocha wangu. Mimi naweza nikatrain kwa Mzazi leo. Kesho au kesho tu leo Nassib kashinda, mimi naweza kwenda kutrain kwa Mzazi nikapokelewa kama mtu ambaye kazaliwa pale, ametrain pale. Kwa hiyo kitu kama hicho. Alafu mimi na wakati mgumu katika boxing sasa hivi kwa sababu mabondia wote wa Dar es Salaam mimi na train gym zao. Ndio maana kama hivi napigana pambano langu na bondia kutoka Malawi. Leo kapigana na Nassib Ramadhani kashinda Uingereza. Bondia wa Tanzania anataka kupigana na Nassib, wakati Nassib international boxer kishampiga Mwingereza. Leo anataka kupigana na Nassib, au sio kocha? Umeona nazungumzia nini? Nassib kampiga Mwingereza, Mwingereza ndio mwanzilishi wa boxing duniani. Ndio maana boxing tunafundishwa jab, right, 1 2 kwa Kiingereza. Hakuna boxing inafundishwa kwa Kiswahili au kwa Kichina.
Au kwa Kichina.
Leo Nassib kampiga bondia wa Uingereza, Nassib international boxer. Leo unamchukua Nassib wetu unampiganisha na Mwamakula, unamshusha. Umenielewa? Unamshusha brandi. Na sisi kwenye boxing tunataka Diamond wetu, na sisi kwenye boxing tunamtaka Mayweather wetu. Kashinda Mwakinyo, sasa hivi habari ya mjini Nassib Ramadhani. Alafu leo Nassib umchukue umpiganishe na mimi tena. Vipi jamani? Level ishakuwa kubwa. Nassib kishakuwa brand. Kwa hiyo kama hivi Waziri Harrison Mwakyembe anapigania kuhusiana na mchezo wa boxing. Ndio maana yule mzee katika mawaziri wote, waziri huyu ndo mwenye baraka.
Tanzania dakika mikanda ishakuja mitano. Haijawahi kutokea Tanzania hiyo historia. Football unaona. Sitaki kuongea. Kwenye football unaona kila siku tuna watu wanaenda hadi na ndege. Wanapelekwa Ulaya hadi na ndege. Nassib leo kashinda kigogo, wasela wake wamekodisha kigali ndio wanamshangilia kidi kidi kidi. Lakini utafika wakati. Utafika wakati, na wakati ndo huu. Ndio maana boxing kazi kazi, promotion inanisaidia mimi kwa sababu boxing kazi kazi. Yaani ngumi ndo ajira yetu, ndo kazi zetu. Tunavaa nguo nzuri, tunapendeza kwa ajili ya boxing. Tukitoka hapa nje tunaenda kupanda daladala. It is very shame. Lakini mimi naona niishie hapo tu. Mashabiki wangu tarehe 1 mwezi wa 12 wataona PTA. Kutakuwa na mabuti 13. Tanzania hii ngumi zitaanza saa 10 jioni mpaka saa 10 asubuhi.
Hatari.
Zitachezwa ngumi tu.
Tu hapo hapo kwanza kwenye pambano lako dhidi ya Oxon Kayuni, uwe Malawi ambao unakwenda kupambana naye tarehe 1 mwezi wa 12.
Ndio.
Mwezi wa 12 unakuwa ni mwezi unaweza kusema ni wako wewe na Nassib, kwa sababu ukiwa unapigana hapa PTA, Nassib yeye atakuwa yuko Uingereza kwa mwezi huo wa 12 akipambana pambano lake la ubingwa kule England.
Ndio. Ndio.
Tuanze na maandalizi ya kwako wewe hapo, kwa sababu kuanzia leo mpaka mwezi wa 12 si mbali sana panapo pumzi. Maandalizi yako mpaka sasa yakoje kumkabili Oxon Kayuni?
Kutokana na, kwa kweli nashukuru Mungu, kutokana na changamoto za mabondia wanaoshinda sasa hivi Tanzania, ndio maana watu wanaamua invest kwenye boxing. Sasa hivi tunarudisha imani kwa mashabiki. Azam TV wao wenyewe pia mnatoa sponsorship, udhamini kwa Amos Mwamakula na Boxing Kazi Kazi Promotion kuweza kurusha fight live. Mashabiki wangu wa mikoani watanunua vingamuzi waangalie mapambano yangu na mabondia wengine. Kwa hiyo kuna vitu Azam wana invest kutoka kwangu. Hiyo ni mchango tosha. Na kuna watu ambao makampuni mengine sijayataja bado watatoa fedha kwa ajili ya maandalizi. Kama sasa hivi nipo kambini ninavyokuambia. Nalindwa hapa, simu nimezima. Hapa nalindwa, yani ninavyokuambia wala sizungumzii. Nalindwa kweli. Nikitoka lazima niwashe simu hapa. Uko wapi? Rudi kambini. Niko kambini hapa. Nikitoka hapa naenda kambini. Niko vizuri, nimejiandaa kwa kweli. Na kwa kambi kwa sababu mazoezi naeleweka, sitaki kunywa pombe wala kuvunja amri ya sita. Hivyo ndo vitu mwiko katika michezo.
Kocha, tuje hapo kwenye kitu ambacho amekizungumza Mwamakula cha kuweza kujilinda bondia kama bondia. Nyinyi kama makocha mnakuwa na nafasi gani ya kuweza kuhakikisha kwamba mabondia wenu wanakuwa katika hali ambayo inawafanya wawe vizuri na wasijaribu kimwili na kisaikolojia kuelekea katika mapambano ambayo wanakwenda kupambana?
Kiukweli kambi ni kitu muhimu kwa boxers. Alafu boxer anatumia mwili, vitu vyote viungo vyake vilivyokuwa kwenye mwili wake, hasa miguu, mikono, kichwa, macho na pumzi kiujumla. Kwa hiyo mwili hautakiwi uingiliwe na starehe aina yoyote. Kama ni pombe, boxer haruhusiwi kunywa pombe, boxer haruhusiwi kuvuta sigara. Yaani at least boxer paka vitu kama soda soda za kisigesi nazo haruhusiwi, kutokana yeye anatumia mwili wake kupigana. Kwa hiyo mwili unatakiwa uwe very strong. Kwa hiyo tunawalinda sana. Tunawalinda sana mpaka wanamkuta boxer anafanya vizuri, na maana afanye starehe. Na ulevi wa boxer sio pombe, ni ngumi. Sasa kama utakuwa unakunywa pombe alafu na ngumi nayo inakulewesha na utachelewa kuamka, unaweza ukaazimia, utaamka lakini labda wiki ijayo, kutokana kuna vitu vingine umeviongeza mpaka uwekewe oksijeni nini ndio utaamka. Lakini kama utakuwa kichwa chako akiingizi kilevi chochote zaidi ya ngumi, utakwenda kweli chini, utapoteza fahamu labda dakika moja, utaamka kwa sababu hakuna kilevi kingine zaidi ya ngumi. Sasa ukiingiza kama una pombe unakunywa na ngumi ikikulewesha, utachukua muda kuamka.
Nassib, umefanikiwa kiasi gani kwenye hilo la kujilinda na hivyo vitu ambavyo mzazi anavizungumza na Mwamakula amevizungumza hapa kuelekea katika mapambano ambayo unakwenda kupambana au katika maisha yako ya masumbwi, kwa kiasi gani umefanikiwa kuweza kujilinda na hivyo ambavyo ni sumu kwa bondia?
Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, katika hizo starehe zote mimi sina. Sivuti sigara, sinywi pombe, sijui sifanyi vyote sina, na mke wangu na familia yangu.
Umeoa lakini?
Ungeniambia hujaoa shafu, ungeniambia kwamba vile vyovyote hivyo una ingeweza kuna nini. Tuendelee.
Na mke wangu na familia yangu basi, lakini sijui mambo ya pombe, sijui sigara, sijui hapana. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nikiwa na mechi naweza niwe kambi, naweza nisiwe kambi, lakini maisha yangu yakawa yale yale na mechi zangu zikawa zile vile na kushinda kama kawaida.
Tuje kwa upande wako Mwamakula, unamfahamu vipi Oxon Kayuni kabla ya kwenda kupambana naye? Kwa sababu mwanzoni hapa nimezungumza na mzazi na akasema kwamba ni muhimu kama si lazima kwa bondia ama timu ya bondia kumjua mpinzani kwa kumwangalia namna gani anacheza, ukiacha na hizo changes ambazo mabondia wengi wamekuwa nazo. Wewe kama wewe ama timu yako inamfahamu vipi Oxon Kayuni kiasi cha kuweza kufanya ujiandae kumvaa?
Oxon Kayuni keshapigana na bondia mmoja mkubwa sana wa Tanga, kampiga kwa mara mbili na yeye akaja akapoteza mara moja. Alishapigana na Lani Kamote akamshinda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akapoteza kwa pointi. Lakini ni mwanajeshi wa Malawi mwenye nyota mbili. Wenzetu Malawi wanajeshi na ngumi za kulipwa wanacheza tofauti na Tanzania. Lakini tunapokwenda tunaomba Mungu mambo yanaweza kuja kubadilika. Kwa hiyo sio bondia wanaletwa wachovu wachovu, maana kuna mabondia unaweza kuletewa Mzambia sijui nani. Oxon Kayuni kanizidi renki, ni bingwa wa UBO, ana mikanda mitatu ya UBO. Sio bondia masiala masiala. Tunaenda kuchallenge UBO title. Nikipigwa mkanda unabaki aibu. Tanzania nzima inanunua vingamuzi kuangalia Amos Mwamakula anavyopigana, alafu anapigwa inakuwa aibu. Kwa hiyo mimi nimejiandaa ipasavyo, nasikiliza ushauri kwa makocha wote na Watanzania wote. Ndio kama kocha mzazi mnaweza kumpa big up, ni kocha bora wa mwaka naweza kusema. Kwa sababu kama kiini chake ni Jonas Segu kashinda South Africa, leo Nassib kashinda, ni mabondia wote waliopitia mikononi mwake na wanapitia mikononi mwake. Is the best coach. Even him nitamsikiliza kwamba atanipa ushauri gani kama kocha, kwa sababu hili swala la kitaifa, hata mabondia wasionipenda watakuja kunishangilia hiyo siku, kwa sababu anabebea bendera ya Tanzania na bendera ya Malawi. Malawi wanaeleweka ni mabondia sugu, mabondia wako vizuri, wanakula samaki wa Nyasa huko. Unaelewa? Na mimi mwenyewe vile vile ni kwetu Mbeya huko Kyela nakula samaki wa Nyasa vile vile.
Sana tu.
Kwa hiyo patawaka. Kwa hiyo kama PTA inaeleweka Temeke, watu watanunua vingamuzi kuangalia event yangu, na wanunua vingamuzi kweli kweli, kwa sababu mashabiki wangu wa mikoani ni wengi. Kwa hiyo mimi naomba tuangalie Azam, kuangalia. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi sasa hivi, waendelee kuangalia nini najiandaa.
Naam, ni Amos Nazareth Mwamakula, bondia wa masumbwi ambaye anajiandaa kuweza kupambana na Oxon Kayuni kutoka Malawi, mwanajeshi huyu ambaye anapigana boxing, na kama jinsi ambavyo ulivyomsikia Mwamakula ana mikanda mitatu licha ya nyota mbili ambazo anazo mabegani mwake, lakini hivyo vyote Mwamakula anasema havimtishi na anajipanga kwa ajili ya kwenda kupambana hiyo siku ya tarehe 1 Disemba mwaka huu pale PTA Temeke Sabasaba, na ni pambano ambalo litaoneshwa pia live na Azam TV. Kwa hiyo ni burudani ambayo itawapata watakaokwenda PTA, lakini pia wale ambao watakuwa nyumbani kwenye masofa wakiwa wanashushia na juice pia itawajia huko huko burudani hii ya masumbwi. Tutazungumza kidogo kuhusiana na tumezungumza kuhusiana na maendeleo ya masumbwi kwa hapa nchini. Unafikiri nikiangalia kwa hivi karibuni mabondia wengi wamekuwa sasa kama vile wamebadilikwa na wanakwenda nje wanashinda, wanarudi ndani hapa wanafanya vizuri. Unadhani sasa kwa changamoto ambazo mmezizungumza kwamba zinaikabili boxing, hizi changamoto nyinyi mnazichukuliaje kiasi cha kuweza kwenda na kushinda na kufanikiwa licha ya hizo changamoto ambazo zinazungumzwa nyingi ambazo zinaikabili boxing?
Mimi naona hii ni baraka tu. Hii ni baraka kutoka kwa Mungu kabisa, official Yehova. Kwa sababu rais anapigania maendeleo ya michezo. Hawajui huyu waziri mwenyewe anapigania, hakuna waziri anayetokea akapigania boxing kuliko mawaziri wote Tanzania. I'm telling you. Kutoka moyoni nakwambia, huyu mzee anang'ang'ania kuhusiana na mchezo wa boxing, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Sasa ile the way anavyozungumzia kwa hisia zaidi, ndio maana mabondia sisi wenyewe tumekuwa tuna msisimko zaidi.
Mwamakula, tumalizie na Nassib pamoja na kocha. Ni wito gani ambao unao kwa Watanzania, Nassib kwanza, kuelekea mapambano ambao unakwenda kupambana, lakini pia kwa ujumla wake maendeleo ya masumbwi hapa nchini kabla hatujaja kwa kocha?
Watanzania sisi kama mabondia tunahitaji sana sapoti ili tuweze kufanikiwa. Maana sapoti zao sisi ndo zinazofanya tuweze kujiamini na tuweze kufanya vizuri. Yaani ni hivyo yani.
Kocha Mzazi, kabla ya kumalizia ngwe hii ya masumbwi, una kipi cha kuambia mabondia lakini pia mashabiki na Watanzania ambao wanapenda masumbwi hapa nchini?
Mimi cha kuambia kwa ufupi kwamba mabondia wa Tanzania wafanye mazoezi, wasikimbilie tu kutaka safari za kwenda kupigana nje, na wengi wako hivyo, na ndio maana wanafeli. Unakuta hapa Tanzania hajawahi kuletewa bondia yoyote kutoka nje, lakini anachukuliwa yeye anaenda kupigana nje, na maana kwamba kashapigwa tayari, uzoefu ana, kwa uzoefu amecheza kimataifa tayari kashakuwa ana. Lakini wengi wanapenda ni wao wapande ndege wakapigana nje, wakiwa hapa Tanzania wanashindwa kupigana. Nako kamchezo kapo. Mabondia wengi wanakuwa wana make rekodi za ujanja, alafu wanakimbilia kwenda kupigana nje, kwa sababu nje unaitwa tu, unatumiwa mwaliko kama mgeni, lakini mwisho wa siku ukifika kule unaambiwa pigana. Mimi naomba wacheze mechi, wasiogopane, wacheze mechi. Lakini ukisikia bwana huyu anataka kucheza na huyu, mimi sichezi naye huyo, huo mchezo mimi naomba waache, wacheze mechi Tanzania, na waambie mapromota watoe mabondia nje ya nchi wawaletee Tanzania, kama tunavyotolewa sisi hapa tunapelekwa huko.
Shukran sana kocha Christopher Mzazi, shukran sana pia Nassib Ramadhani na Amos Mwamakula, na niwatakie pia kila laheri katika maandalizi ya mapambano ambayo mnakwenda kupambana, lakini pia kocha nikutakie maandalizi mazuri ya kuweza kumwandaa Nassib na hata Mwamakula, kwa sababu amesema hata sita kuja kuomba ushauri wa vitu kadhaa kadhaa ambavyo vinaweza vikamfanya aweze kumbonda Oxon. Kila laheri na niwashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria show yetu ya Viwanjani ya hii leo. Nafikiri kwa sababu ni wanamichezo hatuna ukomo wa kuweza kukutana muda wote na siku yote. Tutakutana tena kwa ajili ya kuja kuzungumza mambo yanayohusu masumbwi hapa nchini. Naam, ni mazungumzo ya kuhusiana na masumbwi na mabondia wawili, Amos Nazareth Mwamakula, lakini pia na Nassib Ramadhani ambaye amerejea na ushindi kutoka kule nchini England na aliambatana na kocha wake Christopher Mzazi ambaye alimuongoza kuweza kushinda pambano lake ambalo amekwenda kupambana kule Sheffield dhidi ya Laua Nasa. Lakini kwa Mwamakula yeye anajiandaa kuweza kupambana na Oxon Kayuni Malawi siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu pale PTA, katika pambano ambalo litakwenda kuonyeshwa pia moja kwa moja na Azam TV. Naam, karibu tena mtazamaji wa Viwanjani, na tumerejea kwa ajili ya kuja kumalizia ngwe iliyosalia, kwa maana sasa kuja kuangalia masuala yanayohusu soka, na kama nilivyokuambia tutazungumza kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia kabla hapo tutazungumza kidogo kuhusiana na safari na mafanikio ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars baada ya kuweza kushinda mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Cape Verde mabao 2-0, na uwezekano matumaini yaliyopo kwa Taifa Stars kuelekea kule Cameroon katika michuano ya AFCON mwaka 2019. Na leo hii wameitwa pale Ikulu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kwenda kuwa nao, kuzungumza nao, lakini pia ikiwa sehemu ya kuweza kuwapongeza kwa kile ambacho wamekifanya pale uwanja wa Taifa katika mchezo dhidi ya Cape Verde, wakiwa wamesalia na michezo miwili sasa, mchezo dhidi ya Lesotho, lakini pia mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Uganda the Cranes. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea tena weekend hii na michezo mingi inachezwa, lakini miongoni mwayo ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Alliance uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini pia Simba Sports Club dhidi ya Stand United ambao wanakuwa wanatafuta alama tatu katika uwanja wa Taifa dhidi ya mnyama Simba. Lakini pia michezo ya JKT Tanzania ya nyumbani dhidi ya Simba na Yanga inakwenda kupigwa katika uwanja wa Mkwakwani kule jijini Tanga. Hivyo wanatanga walikuwa na fursa nyingine ya kuweza kuwashuhudia Simba na Yanga, lakini si wakicheza na Coastal Union bali na JKT Tanzania. Tutakwenda kuangalia hayo na mengineyo nikiwa na Gift Alex Macha. Sasa Macha, habari za juma zima?
Habari ziko poa. Fresh.
Na lazima ziwe poa, na tuna sababu milioni za Juma kuwa poa kutokana na kile ambacho tumekipata, furaha ambayo tumeipata baada ya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kushinda goli 2-0 pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, hasa wakati huo.
Na sasa wanasema the dreams have come alive.
Ya, ni kweli, na ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inahitimisha ama kuanza safari ya kuelekea kule Kameruni, kwa sababu tulisuasua hapa katikati hasa baada ya kupata matokeo ya sare kule Uganda, lakini pia tukaenda kupoteza Cape Verde. Kwa hiyo tulihitaji
Na nafikiri hii hali ambayo tunayo hivi sasa imechangia kwa kiasi kikubwa sana sare ambayo tuliipata hapa pale Chamazi dhidi ya Lesotho katika mchezo wa kwanza kabisa.
dhidi ya Lesotho, ya. Mwanzo mbaya, anasema mwanzo haukuwa mzuri.
Bwana.
Na kwa sababu mwanzo haukuwa mzuri ilibidi at least katikati pawe pazuri ili kunyanyua pale ambapo tulikuwa tumekwama. Na utaona tulishindwa kupata pointi 3 mpaka tunakwenda tunamaliza mchezo wa 3, kwa maana ya kwamba tulipata sare 2 na tukapoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo mchezo wa 4 ulikuwa ni mwanzo mpya wa safari ya michezo mingine mitatu ya mwisho ambayo tulikuwa nayo. Na bahati nzuri tuliweza kuanza vizuri, tulikuwa na nidhamu kubwa, timu ilicheza vizuri, wachezaji walijituma na kuonyesha kwamba bado tuna matumaini ya kuweza kwenda kufuzu kwenye mashindano ya AFCON kule Kameruni. Na utaona Mbwana Samatta alionyesha kiwango bora akifunga goli moja na kutoa pasi ya goli moja, lakini utaona pia Simon Msuva alitengeneza penalty ambayo ilikoswa, lakini baadaye naye akafunga. Wachezaji wengine tuliona Erasto Nyoni alirejeshwa, alikuwa kwenye kiwango bora, aliweza kuziba mianya ambayo ilionekana kwenye mchezo wa kwanza kule Cape Verde. Kwa hiyo kwangu nilifurahi kuona kama taifa tumeweza kufika sehemu ambayo tunaweza kujirekebisha kutoka kwenye makosa ndani ya muda mfupi, kwa sababu zilikuwa tuna siku mbili tu za kurekebisha, kwa sababu baada ya kucheza Ijumaa tulikuwa na siku moja ya safari ambayo tulifika, kesho yake ilikuwa ni kama siku ya mapumziko. Kwa hiyo tulikuwa tuna siku mbili tu za kuweza kurekebisha kile ambacho tulikuwa tumekosea kule Cape Verde, na bahati nzuri tulirekebisha tena kwa kiwango kikubwa na kuweza kupata matokeo.
Naam, tukisalia katika matokeo haya ya ushindi katika mchezo ambao tulishinda 2-0, miongoni mwa vitu ambavyo viliibuka na kuwa mjadala na hasa kupasua mioyo ya Watanzania ni baada ya Mbwana Ali Samatta kuweza kukosa mkwaju wa penalty akipiga Panenka style na ikagonga post.
Yeah.
Baada ya kupoteza mkwaju ule wa penalty kwa Samatta, hivi ndivyo ambavyo Simon Msuva alikwenda kuchezewa madhambi ambayo alikwenda kuzaa mkwaju wa penalty ambayo nahodha Mbwana Ali Samatta akaenda kupiga, na licha ya mlinda mlango kuwa ameshampoteza, lakini ilikwenda gonga mwamba.
Yeah.
Tuangalie urejeo wa kisaikolojia wa timu baada ya timu kuweza kupoteza nafasi adhimu ya kupata bao la kuongoza. Hatimaye watu wakatulia, wakapanga mashambulizi na Mbwana Ali Samatta akafanya kazi kubwa sana ya kuweza kutengeneza bao ambalo alifunga Simon Happy God Msuva.
Yeah. Na huo ndo ubora ambao tunauhitaji, kwamba hata kama unapoteza nafasi kubwa ya kupata goli bado uweze kuwa na utulivu mkubwa na uweze kucheza ukiwa haupo kwenye pressure, kwa maana ya kwamba uone dakika zilizopo zinaweza bado kukupa matokeo ambayo ulikuwa unayatarajia, na ndicho ambacho alikifanya Samatta, kwa sababu baada ya kukosa penalty Samatta alicheza kwa kiwango bora zaidi ya kabla hata hajakosa mkwaju ule wa penalty. Kwa hiyo wakati mwingine tunatakiwa tuwe na moyo na tuwape support wachezaji, kwa sababu penalty wanakosa. Tuliona mechi ya Man City juzi, Riyad Mahrez alikosa mkwaju wa penalty ambao ulikuwa unaelekea kuipa Man City ushindi dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Asamoah Gyan alikosa penalty kwenye World Cup 2010 ambayo ulikuwa unaipeleka Ghana kwenye hatua ya nusu finali ya kombe la dunia. Kwa hiyo yapo ni matukio ambayo unahitaji kuwa na utulivu mkubwa, unaweza ukakosa. Juzi Bahati alikosa kwenye dakika za 20 na unaweza penalty kama ile unaweza ukaikosa kwenye dakika ya 90. Lakini kitu kikubwa ambacho unasema watu walipasuka roho, bahati mbaya ni kuna vitu ambavyo vinaumiza na havionekani kwa haraka. Hasa tukio la kuonyeshwa kadi ya njano kwa Mbwana Samatta. Lile ndo tukio ambalo limetupasua moyo, linaumiza zaidi kwa sababu unafikiria kwamba tunakwenda kumkosa Samatta kwenye mchezo wa ugenini ambao ni mchezo ambao tunahitaji kushinda ili tuweke uhakika nafasi yetu ya kuweza kufuzu.
Tena lile ndo lilimuumiza hasa dhidi ya Lesotho.
Na ukiangalia Samatta, mabao yote matatu ambayo tumefunga kwenye michuano hii, yeye amefunga mawili na ametoa pasi ya goli moja. Kwa hiyo unaweza ukaona mchango wake dhidi ya Lesotho ambao tulicheza pale Chamazi, yeye ndo alifunga kwa mkwaju wa adhabu, na kwenye mechi dhidi ya Cape Verde yeye ndo alifunga moja na kutoa pasi ya goli moja. Kwa hiyo unaweza ukaiona nguvu ya Samatta namna ambavyo tunaihitaji kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tunakwenda kumkosa kwenye mechi ambayo ni muhimu sana, na inabidi tuombe na Hatuwezi kukataa kwamba kumkosa kwake ni pigo kubwa.
Macha, angalia ile goli. Angalia ile goli ambalo tulifungwa kule Cape Verde, goli la kwanza.
Yeah.
Ni goli ambalo tulifungwa la kwanza kabisa katika mchezo dhidi ya Cape Verde kule Praia. Namna ambavyo lilifungwa goli hili na namna ambavyo timu ilivyokuja uwanja wa Taifa na kuweza kudhibiti makosa ya namna ile ambayo pengine yangeweza kutuadhibu kwa mara nyingine tena. Mwalimu alifanya kazi kiasi gani cha kuweza kudhibiti hali kama ile, uzembe kama ule kuweza kutokea katika kikosi katika mchezo ambao tulicheza uwanja wa Taifa Dar es Salaam?
Uzuri ni kwamba kocha mwenyewe alikubali kwamba kulikuwa kuna mapungufu kwenye mechi ya kwanza, na moja ya ishara kwamba alikubali ni pamoja na mabadiliko aliyofanya kwenye eneo la kiungo pamoja na eneo la ulinzi. Kumwanzisha Kevin Yondan ambaye hakucheza kwenye mechi ya kule Cape Verde, lakini pia kumrejesha Erasto Nyoni ambaye alimchezesha kama kiungo. Unaona namna ambavyo alitambua nguvu aliyokuwa nayo Cape Verde kwenye kushambulia, na utaona watu wawili kazi kubwa ambayo waliifanya. Yondan kuna tukio ambalo alifanya la kuokoa mpira ambao watu walifikiri labda ingekuwa penalty, lakini kutokana na akili kubwa unaona aliweza kurekebisha. Na Erasto Nyoni ndo mchezaji ambaye kwa 75% aliweza kuziba mianya ambayo ilikuwa imeonekana kwenye mechi ile. Unaweza kuona hili lilikuwa ni kosa la kwenye box. Kwa maana ya kwamba beki wakati ya kuitenda kazi yake vizuri, alikuwepo David Mwantika kama sikosei. Lakini pamoja na kwamba kulikuwa kuna kosa la beki wakati, lakini kocha alitambua pia kulikuwa kuna kosa katikati ambako ndo kulikuwa kuna ruhusu mipira mingi kuja kwetu. Kwa hiyo maeneo haya mawili ambayo aliziba yaliweza kwenda kurekebisha kile ambacho tulikuwa tumekikosea na kuweza kupata ushindi. Na faida kubwa ya kuwa na kocha ambaye amewahi kupita kwenye mazingira ya ushindani mkubwa, ikiwemo kama klabu kama Barcelona ambayo ni timu ambayo mkikosa, mkifungwa kwenye mchezo huu mnafundishwa haraka namna ya kuweza kurekebisha makosa, msifungwe kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo ndicho ambacho alikifanya Amunike kwa kurekebisha haraka makosa yale, kwa sababu makosa kama haya tungerudia tungefungwa, kwa sababu uwezo wa Cape Verde bado ulikuwa juu na walikuwa na chances za kuweza kutufunga japo, lakini walipata shida kwa sababu makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya kwenye mechi ya kwanza hayakujirudia kwenye mechi ambayo tulicheza nao.
Na tuzungumzie kitu ambacho hatuwezi kukwepa kukizungumzia kwa maana ya performance ya Faisal Salum Abdallah Fei Toto baada ya kuweza kuingia. Ni vigumu sana kumwambia kwamba mtu ile ndio ilikuwa ndo debut yake katika timu ya taifa ya Tanzania kwenye level ile pale. Kiwango ambacho aliweza kukionyesha, utulivu ambao aliweza kuwa nao Faisal. Hii inatengeneza pengine tuseme future gani kwa mtu kama Faisal Salum? Mimi naweza nikamuita ni fundi wa mpira, mtu ambaye miguu yake imejaliwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi ambayo imekuwa ni sahihi kwa kipindi ambapo anacheza kwa Yanga, lakini pia kwa jinsi ambavyo alivyocheza katika mchezo dhidi ya Cape Verde.
Bila shaka ilikuwa ni kiwango bora sana, na ubora wa kiwango chake kwa kiasi kikubwa ulichagizwa na pia na muda ambao aliingia uwanjani, kwa sababu aliingia tayari tunaongoza magoli mawili, na kazi yake ilikuwa ni kuweza kusaidia timu imiliki mpira zaidi ili muda uweze kwenda, lakini pia kuepusha hatari ambazo tungeweza tukazisababisha kwenye wakati tunakwenda kushambuliwa. Kwa hiyo nayo utaona alimudu vizuri sana pasi ambazo alikuwa akizipokea, alikuwa anazitoa na alikuwa anawapa wachezaji option kubwa ya kuweza kupokea mipira ile ambayo walikuwa nayo, kwa maana ya kwamba ili kuzuia tusipoteze. Na alikuwa anacheza vizuri kwenye nafasi, alisaidia kwenye kukaba pia, na amezua mjadala mkubwa kwa namna ambavyo alivyocheza kwenye mechi hii. Watu wanaamini labda akiwa anatumika hivyo kwenye kikosi cha Yanga anaweza akafanya vizuri zaidi, lakini bado tunahitaji, unajua, kucheza dakika 20 za mwisho, 22 za mwisho kwenye mechi ambayo tayari mmeshashinda, isituaminishe kwa 100% kwamba ndio kiungo bora zaidi kwa wakati huu, kwa sababu kocha alimuona mazoezini na aliamini kwamba anaweza akaisaidia timu, lakini sio kwa kuanzia mechi. Kwa hiyo bado kwetu tuna faida ya uwepo wa viungo wengi ambao wanacheza vizuri, Mudathir Yahya, Bas, Himid Mao miongoni mwa viungo ambao wanacheza vizuri sana na wamekuwa na kazi kubwa kwenye kukaba, lakini pia wamekuwa na msaada mkubwa kwenye kushambulia. Kwa hiyo kwa Fei Toto ni mwanzo mzuri, na anachohitaji yeye kufanya zaidi ni kuhakikisha kwamba kile alichokifanya kwenye mechi kwenye dakika hizi za mwisho anaweza kukirudia kwenye mechi nyingine kwa dakika za mwanzo, kwa maana ya kwamba amlazimishe kocha sasa ampunguze mtu mmoja kwenye kikosi, amwanzishe yeye, na hapo ndipo ambapo tutaanza kumzungumzia kwenye level za juu zaidi.
Kabla ya kuja kuangalia nafasi ambayo anayo Taifa Stars katika kundi L, tuangalie kwanza impact ambayo amekuwa akionyesha John Raphael Bocco katika mchezo ambao uliopita tuliopoteza 3-0 kule Praia. Aliingia na kwa kiasi fulani anaonekana kubadilisha Kwa kiasi kubwa sana mchezo, na the same akaja akaingia tena katika mchezo huu dhidi ya Cape Verde hapa nyumbani, akaonyesha pia athari kubwa katika mchezo, nafasi yake kwenye kuathiri mechi John Raphael Bocco, na kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza washambuliaji wengine kama Thomas Ulimwengu.
Yeah. Na nadhani ni mapendeleo ya kocha. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza kocha kwa nini anapendelea kumtumia huyu mchezaji fulani anamwacha mchezaji fulani, hasa inapokuja labda kwa Bocco na Ulimwengu. Hakuna ubishi kwamba Bocco ni miongoni mwa mastriker, naweza nikasema ni striker namba moja kwa mastriker wanaocheza hapa nchini. Inakuthibitishia kwa magoli 100 aliyofunga kwenye ligi kuu, lakini pia inakuthibitishia ndio mchezaji bora wa ligi kuu msimu uliopita akiwa amefunga magoli 14. Uzuri wa Bocco ni kwamba ana uwezo wa kutumia kichwa vizuri, lakini ana uwezo pia wa kutumia miguu yake vizuri, lakini pia ana kasi kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kukimbia pale mnapohitaji kufanya shambulizi la haraka. Lakini pia ana mwili mzuri ambao unawasababisha walinzi muda wote wakae kwa tahadhari, kwa sababu wanajua anaweza akafanya lolote, kwa maana ya kupokea mpira na kuweza kutuliza timu, kwa maana ya kuwasaidia wenzie waje, lakini pia kuweza kufunga. Kwa hiyo uwepo wake kwenye mechi hizi ulisababisha tension. Ukizungumzia goli ile ambalo alifunga Samatta, utaona namna ambavyo mabeki wote waliondoka haraka kwenda kumwangalia Bocco amekaa wapi na kumsahau Samatta ambaye naye aliiona. Utamwona Samatta aliusoma mchezo akaona namna ambavyo utamwona Bocco alipita, ya concentration ikahamia kwa Bocco, Samatta akapata nafasi.
Bocco alipita kule na watu tension yote ikahamia kule.
Kwa hiyo kwangu Bocco ni mzuri hasa tunapohitaji mtu wa kusimama, tunapocheza, kwa maana ya kwamba timu inatengeneza nafasi nyingi, unahitaji mtu wa kusimama. Tofauti yake na Ulimwengu ni kwamba Ulimwengu ana uwezo mkubwa wa kukimbiza timu hasa kupitia pembeni, lakini ana nguvu. Bahati mbaya kwa Ulimwengu ni kwamba bado hajaweza kuwa kwenye ubora aliokuwa nao miaka miwili iliyopita. Bado kuna namna ambavyo kiwango chake kimeshuka hapa chini na kimesimama hapo hapo, hakijaweza kurudi juu. Na ukitazama muda mwingi anacheza faulo. Moja ya viashiria kwamba mchezaji hayupo kwenye ubora wake ni mchezaji wa nafasi ya ushambuliaji ambaye muda mwingi anacheza faulo kwa sababu ameshazidiwa maarifa ambayo alitakiwa yeye awe nayo, na ndicho ambacho amekionyesha Ulimwengu kwenye mechi dhidi ya Uganda na kwenye mechi dhidi ya Cape Verde ambayo tumepoteza kule. Muda mwingi alikuwa anatumia nguvu zaidi, muda mwingi alikuwa hakai kwenye nafasi sahihi, muda mchache utamkuta ikiwa kwenye box. Kwa hiyo ilikuwa inatulazimisha tunakosa mtu ambaye anaweza akawa na madhara kwa walinzi kwenye eneo lile la katikati. Kwa hiyo kwa kocha, inapokuja mechi ambayo unaona tuna uhitaji wa kupata matokeo zaidi, Bocco ni chaguo sahihi, japokuwa unaweza kuona Bocco alipata nafasi kwa sababu labda Ulimwengu hakwepo, lakini pia kwenye mbinu ambayo tuliingia nayo kwenye mechi dhidi ya Cape Verde hapa, Bocco angeweza akatusaidia zaidi kuliko Ulimwengu.
Kama vazi rasmi la AFCON mwakani ni suti, sasa kuna uwezekano ikawa Watanzania wamepeleka suti dry cleaner, kwa maana ya kwenda sasa kuziandaa haswa, kwa sababu wakiona kabisa kuna kila dalili ama bishara ya timu ya taifa ya Tanzania kwenda AFCON mwakani kutokana na michezo ambayo imesalia. Kwa sasa hivi tukiwa na alama 5 kwenye kundi L, Uganda wakiwa wanaongoza, lakini macho yote yapo katika mchezo unaofuata ugenini dhidi ya Lesotho tarehe 16 Novemba. Ni mchezo ambao utakuwa unaamua hatima ya timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu mchezo ambao unafuata wa mwisho, kama endapo Uganda anamfunga Cape Verde, sisi tunashinda na Lesotho, shughuli inakuwa imeishia hapo, na sisi na Uganda tunakwenda timu ya taifa, tunakwenda katika michuano ya AFCON mwakani. Unafikiri tupo kwenye nani kiasi gani, ama tupo kwenye mstari mzuri kiasi gani kwa sisi kwenda AFCON mwakani?
Mimi naweza nikasema bado, bado, bado sana, na kikubwa ni kuamini kwamba tunaweza, lakini kwa maana ya uwezekano wa kufuzu AFCON ni kwenye 100% bado tuna 50% tu.
Kwa tuko nusu kwa nusu, tuko nusu ya safari.
Tuna 50% ambazo tunazihitaji. Faida kubwa kwetu ni kwamba mpinzani wetu tunahisi ana mechi ngumu kuliko sisi, lakini ukitazama sisi tuna mechi tuna nafasi ngumu zaidi kwa sababu katika nyakati zote ambazo tumewahi kukaribia kufuzu AFCON, hii hatuwezi kuihesabu. Tulikaribia nadhani AFCON ya 2008, tulikaribia 2007 tukafungwa na Msumbiji hapa.
Na 7 ile kwenda 8.
Mechi ambayo tulihitaji kushinda.
Tiko tiko.
Tulikaribia nadhani mwaka 96 tukapoteza, ambayo mechi ambayo tulihitaji tushinde na tulipata goli likaja likarudi. Hiyo tunazungumzia ilibaki kwenye hatua ya mechi moja. Tulikaribia wakati wa Kimposen baada ya kumfunga Morocco 3-1 hapa nadhani Tulikaribia, tulikuwa tuna mechi dhidi ya Gambia, tukaenda Gambia tukafungwa. Kwa hiyo tulishawahi kukaribia zaidi ya sasa. Tofauti ya wakati ule na sasa ni kwamba pameshapita muda mrefu na tumesahau. Kwa hiyo tunakumbuka hichi tulichonacho sasa. Lakini kwa maana ya kukaribia bado tuna kazi kubwa ya kufanya, tena sio nyepesi, tuna kazi ngumu ya kufanya. Na kwa hii furaha ambayo tuko nayo inaweza ikatugharimu. Lazima tukubali kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya, na labda tunaweza tukasherekea baada ya mechi ijayo dhidi ya Lesotho ambayo tunakwenda kucheza. Matokeo yote ambayo tutapata kwa maana ya sare au ushindi, baada ya pale tunaweza tukasimama na kusema. Lakini
Gift, muda umetubana kweli kweli na tuna dakika chache haswa na tuna vingi vya kujadili ikiwemo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michezo ambayo inakwenda kuchezwa. Tuangalie kwa ufupi sana pengine walau michezo miwili. Simba mchezoni Jumapili dhidi ya Stand United, lakini Jumamosi kwa maana ya kesho kuna mchezo wa Yanga dhidi ya Alliance ambayo inasuasua kwenye ligi kuu, na Yanga ambayo ipo kwenye form, nasema kwamba ipo kwenye form ya 100% mpaka sasa.
na ni mechi ambayo Alliance ukitazama ilikuwa inasuasua, lakini mechi zake tatu za mwisho haijasuasua sana kwa sababu haijapoteza mechi tatu zote za mwisho. Na wanakutana na Yanga ambayo inapata matokeo lakini sio kwamba inacheza vizuri sana. Lakini bahati mbaya kwa Alliance ni kwamba hawana ubora ambao walionao wachezaji wa Yanga kwa maana ya watu wa kuamua mechi. Kwa hiyo kwangu naitazama kama mechi ambayo Alliance wanakwenda kwenye uwanja wa Taifa kwa mara ya kwanza, nadhani tangu wamepanda ligi kuu hawajaja. Kwa hiyo kwao itakuwa ni mechi ngumu sana na sidhani kama wanaweza kupata hata pointi moja. Japokuwa kwa maana ya kuchezea mpira watachezea, lakini pia wanaweza wakachezea na magoli mengi ya kutosha kwenye mechi hii dhidi ya Yanga.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na mchezo wa hapo kesho kati ya Young Africans dhidi ya Alliance, lakini michezo mingine Tanzania Prisons dhidi ya Singida United, wakati Coastal Union watakuwa Mkwakwani kucheza dhidi ya JKT Tanzania ambao wamekwenda Mkwakwani. Pengine itakuwa ni fursa kwenda kuangalia Mkwakwani pakoje watakapokwenda kupambana na Simba na Yanga pale, waweze kujua namna gani ama uchochoro gani wa kuweza kutokea na kupata matokeo dhidi ya miamba hii miwili. Mchezo wa Jumapili ni mmojawapo ni Lipuli dhidi ya Kagera Sugar, lakini Simba Sports Club dhidi ya Stand United kama nilivyotangulia kuweza kukujuza, na Mbao FC wao watakuwa wakikabiliana nyumbani pale CCM Kirumba dhidi ya Mtibwa Sugar. Hiyo ndio michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa weekend hii ama mwishoni mwa juma hili. Na hayo ndio ambayo yamekuwa katika kipindi cha Viwanjani. Kugusie tu kidogo kuhusiana na NBA kule nchini Marekani, michezo mitatu ilipigwa alfajiri ya kuamkia leo na Philadelphia 76ers wakaweza kushinda kwa pointi 127 dhidi ya 108 za Chicago Bulls, na Portland Trail Blazers wakaweza kuwashangaza Lakers ya LeBron James kwa kuweza kuwafunga kwa pointi 128 dhidi ya 119, licha ya LeBron kuweza kufunga pointi 26 na kuweza kuchukua rebounds 12, lakini hazikutosha kuweza kuwafanya Lakers kuibuka na ushindi dhidi ya Blazers. Na mwaka wa nne huu sasa Lakers wana struggle kuweza kupata ushindi dhidi ya Portland Trail Blazers. Washington Wizards wakaweza kushinda pia, wakaweza kupoteza kwa pointi moja tu, pointi 112 dhidi ya 113 za Miami Heat. Hiyo ni kuhusiana na ligi kuu ya kikapu kule nchini Marekani maarufu kama NBA. Na nitumie fursa hii sasa kuweza kukushukuru wewe ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo tunafikia tamati ya kipindi cha Viwanjani kwa Ijumaa hii ya leo. Kwa niaba ya wote, Nassib Ramadhani pamoja na kocha wake Christopher Mzazi, bila kusahau Amos Mwamakula na Juma Msolola pamoja na Gift Alex Macha na timu nzima iliweza kuandaa Viwanjani kwa siku hii ya leo. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa AzamSports2, lakini pia uwe na usiku mwema.